Huenda wengi hata waandishi pamoja na watakwenda kutazama walitegemea labda wangemuona mpenzi wako Tunda au hata na baadhi ya wasanii.
Yeah.
Vipi Tunda, imekwaje?
Ndio maana hata hao kina Frank kina nani hujawaona hapa. Kila mtu yuko busy, Ndabe yuko busy, Frank yuko busy. Yaani kila mtu yuko dukani kwake. Leo ni siku ya kazi. Kwa hiyo watakuja kusupport maybe wakishamaliza kazi zao, kwa sababu sasa hivi ni asubuhi. Watakuja kusupport jioni. Tunda naye ana project yake ambayo anaikamilisha, nafikiri kuanzia wiki ijayo ataanza kuiweka na mtaijua. Anaingia hata sio kwamba haji hapa.
Lakini si angeanza leo kwa mpenzi wake afu?
Yaani kama mnapishana.
Okay.
Kuja lazima aje. Lakini kwa sasa hivi hawezi kuja sasa hivi.
Alikuwa hajajua muda wa uzinduzi au?
Anafahamu kila kitu, lakini yeye pia ana ratiba zake. Mimi siwezi kumuingilia ratiba zake au kumforce bana, hebu twende dukani kwangu. No. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Yeye anavyoamua kunisupport atanisupport, lakini sasa siwezi nikamforce kwa sababu twende basi kuna video iko pale twende. No bana, hapa haitakiwi. Na nimekwambia kwamba yeye kuna vitu anavifuatilia kuweka sawa, na yeye anafungua biashara na anaingia kwenye biashara pia.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo mama mfanya biashara, baba mfanya biashara.
Sawa.
Tafute hela wote.
Sawa.
Ile anaingia kwenye chakula sasa.
Okay, atakuwa mamalishe sasa.
Mama lishe, mama ntilie.
Atafungua place fulani hivi ama?
Nafikiri sasa ndo plani zake hizo, lakini nafikiri ikiwa tayari atawaeleza yeye mwenyewe, lakini in general ni chakula. Anaingia kwenye biashara ya chakula kwa sababu hata ukimfuatilia maisha yake ya kila siku ni mtu ambaye anapenda sana kupika, kufanyaje, anapost chakula na nini na nini. Sijui umenielewa. Kwa hiyo acha acheze huko huko kwenye upande wake, sababu anapenda kitu anachokifanya. Kama mimi ninavyopenda fashion, nimeamua kuingia kwenye nguo. Mimi ukinikuta nimependeza, mnyamwezi nimetulia, lakini saa nyingine ukinikuta na kuchekesha.
Okay.
Kwa hiyo maisha yako hivyo, yeah.
Sawa, tumwelekeze mchizi ambaye yuko mkoani, yuko Dar, anatamani kufika Whozu Empire, alafu labda na umwahidi kwa sababu Jux ana brand zake, Dazan ana brand zake na anauza kwenye maduka yake. Wewe Whozu Empire zitakuja brand zako hapa hapa dukani, na duka liko wapi na wanapataje huduma?
Kama uko mkoani nafikiri ukija Dar, tafuta Sinza kwanza. Kisha tafuta Sinza, kuna sehemu inaitwa Kwaremi, kituo cha Kuala Lumpur, jengo la Kuala Lumpur hapa. Na utakapopita barabara ya Sinza lazima tu utaona duka langu limeandikwa Whozu Empire kwa sababu bango ni kubwa sana kwa nje. Na niwakaribishe sana kwa sababu nguo zote mnazoziona hapa ni nguo kali sana. Na ni nguo unique. Zote zimetoka China. Nilifunga mzigo mwenyewe. Ni nguo za kupendeza. Kama unapenda kupendeza, karibu kwenye upendezaji. Na bei ni affordable kwa kila mtu. Mimi sijaweka matabaka. Ni nguo ambayo nikivaa hata mimi wewe unaweza ukavaa na ukapendeza vile kama mimi.
Okay.
So niwakaribishe sana, sana sana.
Mkoani mnatuma
Na nafikiri nitatoa information kuanzia baada ya leo kuzindua. Leo ni uzinduzi. Kwa hiyo baada ya hapa nitatoa information zote jinsi ya kama natuma, nafanyaje, vitu vyote nitavitoa kwenye page yangu ya Whozu Empire. Whozu underscore Empire. Wao wanafuatilia kwa sababu nitakuwa na posti kazi mpya, nguo mpya, kila kitu watakuwa wanapost kwenye page yangu ya Whozu Empire.
hiyo brand ya Whozu Empire kwenye nguo?
Sijafikiria bado, lakini endapo ikafika mahali nikaona kuna uhitaji mimi kuanza kutengeneza t-shirt zangu na kuweka hiyo brand ya Whozu Empire au labda Whozu kitu kingine, unafanya tu kwa sababu tayari utakuwa ushaanza kutengeneza pesa.
Sawa.
Ukiwa na pesa za muziki na ukiwa na pesa za biashara unafanya kitu chochote.